Mganga alivyosema, nikivunja nazi hii tu ikagawanyika vipande vipande, huyo aliyemtia mimba binti yangu nataka na yeye akate roho muda wakati kamba muda huo.
Mke wangu. Mbona dua kali sana hiyo? Kubabake. Sio niingie. Sio nikacheze draft kwanza. Wapi? Mbona mizigo tena? Mke wangu. Mke wangu. My everything. My chocolate. Sawa dogo tu ili hapa. Tunataka tukae ndani, tuongee, tuzungumze, tuyamalize mke wangu. Kwani kosa gani kubwa ambalo ulifanya? Mimi ni wa mtu hapa. Ni mdanganya mtu hapa. Kosa gani nafanya mpaka unaondoka na mabegi? Mnatukaa chini tuzungumze mke wangu. Shida ndogo tu hii.
Tuzungumze. Tuzungumze na wewe. Makulusa, kinachoniondoa mimi humu ndani ni hii fedheha ambayo umenipa. Hii aibu ambayo unataka kunipa. Mimi ni mwanangu. Mimi ndo najua hadha yake. Miezi 9 nimemweka tumboni kwangu. Kwa hiyo wewe hujui lolote. Na maskini ya Mungu nimekuwa mkamilifu kwako kwa kila kitu. Lakini ona malipo unayonipa. Hili kwa hiyo nisikufedheheshe, ili nisikutie aibu wewe mzee. Naomba tu niache niende nyumbani kwetu na mwanangu.
Mwanamke ndio mwingine kama una akili eh. Heshima gani ambayo nimevunja mimi? Mke wangu. Mimi leo tumekaa miaka mingapi? Miaka 5 mama. Unakula, unasuka, unaenda mpaka chooni kufanya shtagi. Na kama wewe ungekuwa mimi, ungekuwa wewe mimi ndio mimba yako, ningekuzaa mara ngapi? Si ningekuwa tu zile 99 mimi hapa.
Nashukuru. Nashukuru baba.
Sawa, asante kwa kushukuru. Asante sana kwa kushukuru mama. Nimekufanya kitu cha surprise bwana. Sasa wewe unakuondoka. Maana mama hali ngumu mama. Ukisema kwa wewe, akaye mwanao, akaye tena mwanangu, itakuwa mtihani. Sijui kama nitaweza mzigo. Kama utakuondoka mama, haina shida. Wewe nenda bwana. Lakini demu wangu si demu wangu. Mzazi mwenzangu naomba niachie bwana huyo. Mama, sitabaki?
Nitabaki.
Baki. Utakula chipsi, kuku, mishikaki. Yaani kila kikuli. Na kifuko. Nikita nichune.
Sio sana.
Kwa zangu ila anyway haina shida bwana kwa sababu na mtoto wangu haina mbaya.
Hebu twende.
Mke wangu.
Hebu ni
Mke wangu. Sinazi.
Ndio.
Umeenda kwa mganga. Mganga akakupa nazi. Ukiivunja nazi, mtu anamtia mimba binti yako. Afe hapo hapo. Si ndio hii?
Ndio hiyo.
Mke wangu. Ni yako ni sila na marage. Ni yako ni the club kulijusha na marafiki zangu. Wenyewe. Rodi. Wenyewe.
Tena nyumbani kwetu. Hivi mzee unanitakia nini mimi? Makulusa, nimekukosea nini hasa ambacho unabidi uniadhibu kiasi hiki? Kumtia mimba binti yangu haitoshi, unaleta uso wako mpaka kwetu. Huo ni aibu. Fedha gani hii? Unataka nini mimi wewe mwanaume jamani kwenye hii dunia?
Shikilia mke na shobo kweli yani. Wewe mbona una shobo sana? Wewe acha shobo bwana. Hizo shobo zako hizo zitakuponza bwana. Mimi bwana nimekuja hapa bwana, sijakufuata wewe. Mimi nimekuja hapa nimemfuata mzazi mwenzangu. Nimemfuata mzazi mwenzangu niongee naye. Huyo mtoto akizaliwa je, niache nipe ngapi?
Eh? Ah! Chaudele. Ah! Nyenga mkaliaini. Niliponisikia tu mume wako, uko na bora utoke, unione. Wanaona gere, wanaona gere, wanaona gere, wanaona ge, ge, ge. Ah, mwaka huu utakufa watu wengi bwana. Sasa bwana, nisipoteze muda bwana. Mimi nimekuja hapa mama watoto, nataka uniambie mtoto akizaliwa niandae nepi ngapi? Ehe. Alafu mtoto akizaliwa ile 40 siku kutoka tu nje, kila mtu amuone. Lete vigoma gani hapa? Lete kangamoko ndepe, lakini si pesa, au lete mabidibati yale, au lete lushalo.
Wewe mzee. Wewe paka, naomba uingie ndani. Alafu na wewe mzee, ninafumba macho yangu, nikifumbua nikikukuta hapa, Makulusa nakuitia mwizi. Toka, muone kwanza ndevu zake. Alafu na wewe, kilichokutoa ndani ni kitu gani? Ni mara ngapi nakwambia kwamba sitaki nikuone na yule mzee? Ha? Hapo ulipo shanitia aibu. Au ni kama umenitia aibu mama yako? Na bado unazidi kunidhalilisha. Unataka uambiwaje wewe mtoto? Unataka uambiwe na nani kwamba uelewe? Yule ni baba yako. Umeona kunivunjia heshima haitoshi, unatoa shepo yako hapa mbele. Wewe mtoto unataka kuonesha nani? Unataka dunia ije kwambia kwamba umekosea? Na kati umeshanikosea mama yako, umeshanidhalilisha. Wewe nimeshakwambia yule ni babako. Yule ni baba yako. Pumbavu. Afu ndani, nataka nikukute ndani.
Alo. Sawa.
Mbona umechelewa hivyo?
Mama ndo tatizo. Mama alikuwa ananibana kama roba. Unamjua tena? Ndo nimepata upenyo hivi nimekuja.
Ah. Mamako bwana tatizo bwana. Au tumwachie Mungu? Hapana kwa kweli. Nisikize bwana. Inawezekana mimi na yeye bwana tunapambana mapenzi yetu yazidi kusonga mbele bwana. Lakini mama yako akaja kukakatisha hivi hivi. Katika mapenzi yetu kwa sasa adui yetu namba moja ni mama yako. Mama yako kashakuwa mchawi bwana. Na hapa yenyewe tunapokaa tunapoongea hapa kwenye mti sisi hatutizama tu kwenye kioo, anatuzumu tu. Na ukifanya masiara siku unaweza ukaamka mama, hizo rasta zako hizo ukazikuta kwenye kidevu. Hizo rasta zote mama zimeama kwenye kidevu. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa na shauri kitu kimoja. Mama yako ni mtu wa kumdhibiti. Na plan namba moja, tunatakiwa mama yako yule tuchukue nazi.
Lakini baba, wewe si unamjua mama? Acha sasa kwenye ile nazi. Mama ile nazi anatembea nayo kila mahali. Ni amebeba ameweka kwenye apron, akaenda chooni nayo kwenye kwapa, amehamisha sasa imekuwa kama nywele za kwapa mama. Niambie mimi ile nazi mimi naibebaje baba? Hebu fikiria.
Ah. Swala simple tu mwanangu. Hiyo swala hilo simple. Kama tumeweza kukaa nyumba moja, chumba kimoja, yeye kazini haendi na umepata mimba mama. Si umepata mimba mama? Kuchukua nazi itakuwa sawa jepesi tu. Wewe bwana jeshi mama. Pambana kiwa jeshi. Pambana penzi lako mama. Mimi nitakufa hadi nitakuacha peke yako. Utamlea peke yako huyo.
Na mama akijua itakuwaje?
Bwana kachukua nazi kwa mama yako akijua nini? Au wote mmekutana wachawi.
Baba, nazi hapa. Pokea baba, sina muda wa kupoteza. Baba.